Kukuinua ile time haujui kupitia kwa mkono wako wa left. Eh, sawa. Bado halijafika. Wewe unaona kama limefika, bado halijafika. Nataka tuliblock kwa nje, maana litakuletea shida. Unaona vile naweza salimia mtu niachilie upako. Mchawi anaweza kuachilia uchawi ukapenetrate kwa anga yako. Naona tayari imeachiliwa. Leo haungekuja kwa ibada na ulikuwa unazuiliwa. Haungekuja kwa ibada leo, ungeangukia kwa hospitali, maana nimeliona linakuja kama ugonjwa. Ugonjwa gani? Linaenda straight kwa moyo, ni kama mshale unarushwa, lakini unapitia kwenye mkono, unaingia kwa moyo. Kutoka kwa moyo linaenda direct kwenye mguu wako wa right. Likitoka kwa mguu wa right, naona tena direct mpaka kwa jicho lako la right. Jicho lako ni kama umeingia uchafu, lakini hakuna uchafu. Nataka nikuombee. Tumesema leo tuna block vitu kwa nje, maana vinakuja. Umewahi na tatizo la macho lini? Simama uongee basi haraka haraka bwana, usinipotezee muda. Utasema na wachelewesha kwa ibada na nyinyi ndio mnachelewesha. Ehe. Eh? Nyinyi hata mwelewi. Ehe. Inauma inaacha. Jicho gani linakuuma sana? Yote. Gani linasikiaga kama ndio linauma sana? Linauma ama unasikia ni kama ni mchanga umemwagwa? Kama umeingia mchanga, maana naona ni kitu inaingia kama ni mchanga, na baada hapo inasababisha hata unasikia ni kama baridi inaingia direct kwa jicho. Ama ni uongo? Kama ni uongo sema pastor ni uongo. Eh? Ongea haraka haraka.
Eh.
Sawa. Jicho. Jicho. Vidole navyo vina nini? Vidole. Tulianza na mkono wa left, nimerudishwa mkono wa right kwenye vidole. Vidole vyako, vidole vyote, vidole. Kuna nini kwenye vidole? Ni nini huwa unasikia kwenye vidole ukikaa tu hivi? Haukumbuki? Hakuna kitu. Sasa inakuja. Na ndio nakumbuka kwamba wewe ulishaibiwa. Kando na hii tunaongea, ulishaibiwa mahali unaishi. Ila mimi hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kufuta na kurudisha back to the center. Hebu tuongee habari ya back to the center. Mtu yeyote aliyekuibia vitu vyako tumrudishie kwa jina la Yesu. Mungu anaponionyesha kuna shida katika mkono wa right, inamaanisha kwamba vitu vyako vimeshachukuliwa, so you have nothing. So tumepita kote la, alafu narudishwa kwa mkono wa right, lakini ameanzia na mkono wa left. I break that in the mighty name of Jesus. Hebu simama hapa, shika moyo wako. Wewe unasikiaje kwenye moyo? Sema haraka. Nikusaidie ama nikuache?
Pia wasiwasi.
Wasiwasi unatoka wapi?
Shika na mkono mmoja, mkono mwingine inua juu. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kila roho inayonitesa ndani ya moyo wangu iondoke.
Kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kila roho inayonitesa ndani ya moyo wangu iondoke.
Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu, kila roho inayonitesa ndani ya moyo wangu ondoka.
Kwa jina la Yesu, kila roho inayonitesa ndani ya moyo wangu ondoka.
Chukua mizigo yako, chukua mizigo yako.
Chukua mizigo yako, chukua mizigo yako.
Kuanzia sasa huna mamlaka juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa huna mamlaka juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, katika
Toka, toka, toka. Nani amewambia ataanguka? Haanguki. Toka. Huu moyo ujae Yesu na nguvu za Bwana. Huyu ni binti mdogo sana, si wa kutekwa na kuumizwa. Na command the spirit inayomshika mateka iondoke kutoka.